Jipangeni. Next time msipojipanga taburere zitawahusu.
Ilikuwa siku ya mkutano mkuu wa tawi la Tunduma. Kama wanachama tumekubaliana, unajua ubingwa huu wa 30 au ubingwa huu wa 3 mfululizo unachangia sana kupata wanachama wapya. Kwa hivyo kwa leo tu kupitia udhamini wa NBC Bank tumepata zaidi ya wanachama 100 na, lakini huu ni mwanzo tu, tunahitaji kwenda sehemu mbalimbali ili tuweze kupata wanachama wengi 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 zaidi. Lakini kubwa ambalo tulikuwa tunamnalo na tumeweza kulifikia malengo kwa 90% leo ni harambee iliyopita kwa ajili ya ofisi yetu. Tumefikia kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho tunaenda kumaliza ofisi yetu, na sasa mji wa Tunduma kwa tawi la Tunduma litakuwa na ofisi yake. Harambee yetu ilikuwa na bajeti ambayo tulikadiria milioni 3,172,500, na katika harambee iliyofanyika tumepata keshi milioni 2,245,000, lakini ahadi ilikuwa shilingi 858,000. Ukipiga hayo mahesabu utagundua ni nini kimefanyika. Ni kwamba tunaenda kukamilisha ofisi yetu vizuri kabisa. Kongole sana kwa wanachama wa tawi la Tunduma wa Yanga. Hakika mmefanya kazi kubwa, mmeniheshimisha mwenyekiti wenu kwamba kweli niko na wanachama wanaoipenda Yanga. Nadhani hii itakuwa ni alama tosha kwa matawi mengine kuiga na kufanya kama sisi. Upande wa pili wa ndugu zangu ambao ni Makolo FC au Simba Sports Club, mimi niwaombe tu kwamba si wakati wa migogoro huu. Wasije wakalaumu baadaye kwamba kwa nini tulikuwa tusajili tuko kwenye migogoro. Nadhani watulie, waongee, wamalizane vizuri ili waweze kufanya usajili wao. Wakati tunawafunga nyingine 5, iwe ni haki, wasianze kusema kwamba walikuwa hawajasajili, hawana wachezaji, hawana nino. Niwatangazie tu wanachama ambao mkifika kwenye mkutano, sherehe yetu ya ubingwa itakuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2024, na itakuwa sherehe ya kisasa. Sherehe ya kisasa kwa sababu tunataka tuotoke kimtoko tofauti. Popote ulipo hakikisha unakuwepo kwenye sherehe yetu.
Tarehe 20 ni siku ya mabingwa, ni siku ya kusherehekea ubingwa wa Yanga. Yeyote yule ambaye yupo nje na Tunduma, ndani na Tunduma, ajipange kwa ajili ya kuja kusherehekea. Yanga ni yetu, ubingwa ni wetu. Kwa hiyo waje waenjoy, wafurahi, waburudike. Niwahakikishie sasa, kwa sababu sisi ni mainjinia wa ujenzi, tunaenda kuitengeneza ofisi ya kisasa ambayo itafunika. Mpira ni usajili. Vyuma ambavyo tumevisajili tutavitambulisha suni. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutetea ubingwa wetu wa NBC Premier League pamoja na CRDB, na tunaenda kuwaonyesha kwamba kuingia robo finali hatukubahatisha. Tunaenda kuingia finali na tunaenda kulileta kombe la Klabu Bingwa Afrika Tanzania kwa mara ya kwanza, na Tunduma wajipange kulipokea kombe hilo.
Ni mabingwa mara 30. Manake sasa Yanga wametupa furaha wanachama wa Tunduma, lakini Tanzania nzima, na kama unavyojua Yanga ni Young Africans. Afrika nzima imefurahi. Kupitia ubingwa huo sasa tunaenda kuongeza wanachama, tunaenda kuongeza wapenzi, tunaenda kuongeza mashabiki. Nawashukuru sana wana Yanga na wanashukuru sana wanachama wa Yanga, lakini nawashukuru NBC kwa jinsi ambavyo wamewezesha kufanikisha usajili wa wanachama. Leo NBC wameupiga mwingi sana. Wanachama wamejisajili, lakini wanachama wamepata kadi zao. Kupitia ofisi yetu sasa tuna uwezo wa kwenda kujadiliana kwa ukaribu zaidi ili kupata vyanzo vingine vya mapato kupitia ofisi yetu.
Hii ofisi tunayojenga sio ya kwangu mimi, ni ya kwetu sote. Uwe mwana Simba, uwe mwana Yanga, utakuja kupata huduma. Wewe unaweza kuwa Simba, mke wako akaa Yanga, ile ofisi vifaa vya Yanga vitapatikana, utaweza kuja kumnunulia mke wako, mtoto wako akiwa Yanga. Kwa hiyo ile ni ofisi ya wananchi wote. Zangu hayo mambo ya migogoro kuanzia kwao huko yaishe, waweze kujipanga na kuweza kufanyeje kuwa na ofisi kama sisi ambavyo tunataka kuwa na ofisi ya kwetu ambayo itakuwa ni mali yetu sisi wenyewe. Tunaona wala Simba inabidi mtupe saruti bwana. Kwanza sisi tumechukua ubingwa mara hizo mara tatu NBC na milioni kadhaa huko, milioni 500 plus huko. Kwa hiyo mimi nachoomba, jipangeni. Next time msipojipanga taburere zitawahusu.
Tumepata malighafi kwa maana ya simenti na mbao. Tumepata simenti ahadi mifuko 5, tumepata ahadi ya mbao 20.
Yaani ukimuona mwana Yanga mwenzako amevaa jezi ya Yanga, Nataka ufurahi kabisa kwamba huyu ndio mwenzangu. Huyu akikuta nimeanguka ndio atakaye niokota. Huyu nikimwelezea shida yangu ndio atakaye nisaidia. Sisi Yanga tuongee kwa kujidai kama wana Yanga.
Oh, sorry. Aha. Hiyo ndio kwa mwananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.